Kuna wakati huo unakaa unawaza, hivi nini hatima maisha yako? Hivi future yako itakuwaje? Kesho yako iko vipi? Mawazo haya huwa hauwazi peke yako. Watu mbalimbali duniani wanawaza. Kiongozi wako wa nchi anawaza, bosi wako anawaza, mchungaji wako anawaza, hivi nini hatima ya maisha haya? Leo nina habari njema kutoka katika maandiko matakatifu. Mungu ameweka kumbukumbu ya mfalme ambaye na yeye aliwaza. Aliwaza, na majibu aliyoyapata ni sehemu ya majibu ambayo yanakwenda kuhakikishia hatima njema ya maisha yako. Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo mkubwa sana. Ana njia nyingi ya kufikisha taarifa zake kwa watu wake. Na leo ameichagua kuwa siku ya kukufikishia taarifa nyeti sana kuhusu kesho yako. Taarifa nyeti sana kuhusu hatima yako. Taarifa nyeti sana kuhusu future yako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu unayetawala kesho ya kila mtu. Hata kesho ya hii dunia iko mikononi mwako. Ninamwombea ndugu yangu anapoenda kupokea neno lako leo, mwisho wa neno hili akatoke akiwa na maisha yaliyojaa nguvu na matumaini na uhakika katika nguvu na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Siku moja mfalme mmoja katika Biblia anaitwa Nebukadneza alikuwa amelala kwenye kitanda chake, anawaza, hivi nitaendelea kutawala ulimwenguni miaka yote? Kesho ya utawala wangu itakuwaje? Kesho ya familia yangu itakuwaje? Nini maana ya maisha na nini hatima ya haya maisha? Akapitiwa na kausingizi, akapitiwa na kausingizi. Usiku wa manane, Mungu akamshushia picha ya maisha, si maisha yake tu, lakini maisha ya ulimwengu wote. Unajua, yawezekana hata wewe umekuwa unawaza kwa muda mrefu. Siku ya leo katika somo la kwanza la kuyachunguza maisha yako ya baadaye, katika somo la kwanza la kuyachungulia maisha na kesho ya maisha yake kupitia kurunzi au darubini ya intelijensia ya kiroho, the spiritual intelligence protocol, protokali za intelijensia za kiroho, tunakwenda kudukua vitu vya msingi sana kwa ajili ya maisha yako, na kuomba usikose mfululizo wa masomo haya. Mfalme Nebukadneza akawaza, akalala. Mungu akamshushia mfumo mzima wa kesho yake, na si tu kesho yake, ni kesho ya kesho yake na kesho ya dunia ambayo tunaishi. Ndani yake yako masomo ambayo yanakwenda kushape future yako na kesho yako kama utaendelea kuamini. Katika tasnia ya uhandisi, sio uandishi, uhandisi, unapofungua ile blueprint au mpango kazi wa jengo zima, utaona kila kitu kuanzia soil test, wanapopima udongo wa hilo eneo, utaona jinsi ambavyo paa la hilo jengo litakuwa. Yaani kila kitu mpaka mwisho kinaonekana kwenye picha fupi, hata kabla hawajafanya kitu wanakiita site clearance, hawajasafisha lile eneo. Kitabu cha Danieli 2 kama sehemu ya ndoto ya huyu mfalme aliyeoteshwa na Mungu bila kupewa majibu, inatupa historia fupi ya ulimwengu. Ndani yake kuna dondoo za kutosha kuhusu historia na hatima ya maisha yako. Mambo yalikuwaje? Mfalme alipolala anasema, tazama, katika usiku ule akaota ndoto, akaona sanamu kubwa, sanamu kubwa kubwa kabisa, ambayo kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu, kifua chake kilikuwa ni kifua cha fedha, mapaja na miguu, mapaja yake na Na kiuno chake kilikuwa ni kiuno cha shaba. Anaangalia picha usiku amelala Nebukadneza, miguu yake ilikuwa ni miguu ya chuma. Lakini alipoangalia vizuri kwenye njozi, akaona nyayo zake ni mchanganyiko wa udongo na chuma. Akaona, wakati anaona anashangaa, anaona jiwe kubwa lisilochongwa na mikono ya kibinadamu, limechongeka kimungu, likafika likaipiga ile sanamu. Soma hapo vitu vizuri. Sanamu ile ikatawanyika, ikawa ni vilima vilivyosambaa dunia nzima. Kisha akashtuka, naona nini mimi Nebukadneza? Ndoto yote ikawa imefutika. Akawaita wataalamu. Kama wanavyofahamu, zamani washirikina, wachawi na waganga walikuwa wanaajiriwa Ikulu. Ni ajira kabisa, unafanya application. Lakini siku hizi wapo, lakini wanafanya kwa kujificha. Mfano, Ikulu ya Brazil, alipoingia rais mmoja Mkristo alishindwa, maana kuna majini anapigwa makofi, alishindwa kuingia mpaka ifanyiwe deliverance ile Ikulu. Hapa Malawi kama sio Zambia, na penyewe tumeona kitu kama hicho hicho. Ameingia rais anakuta kumejaa madudu ya ajabu usiku, miujiza ya hatari. Watu walikuwa wanafanya kazi Ikulu. Akawaita wachawi wamwelezee habari ya ile ndoto, lakini akawa wameshindwa wote. Wasomi PhDs wa masuala ya elimu za unajimu na masuala ya ndoto na njozi, wote wakashindwa kueleza maana ya njozi ile. Katikati ya maombi, Mungu akamfunulia Danieli miongoni mwa waombaji wanne kile ambacho mfalme alikiona, kile ambacho wachawi, waganga, wasomi wamekishindwa. Danieli 2 mstari wa 19 mpaka 22 anasema, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Haleluya. Yeye hubadili majira na nyakati, yeye huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Wapa hekima wenye hekima, wapa wenye ufahamu fahamu. Yeye hufunua mambo ya fumbo ya siri, huyajua yaliyo gizani, nuru hukaa kwake. Mungu wako ndiye ana uwezo wa kujua kilichofichwa katika giza la kesho yako. Unaweza ukaweka mipango mingi sana, kama bwana mmoja ambaye aliweka mipango mingi sana ya kifedha, lakini Yesu akamwambia, mpumbavu wewe, kesho wanakuja kuchukua uhai wako. Haujui kesho umepangiwa kufanyiwa nini. Haujui mipango iliyopangwa kwa ajili ya future yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya hiyo ofisi unaojidaia. Haujui kesho ya maisha yako, lakini yuko Mungu mbinguni ambaye anajua kile kilichofichwa kwenye maisha yako. Unapochanganya maisha yako na kuyakabidhi katika mfumo wa Mungu, maana yake ni kwamba Mungu huwajulishaga watu wake wanaomwamini siri ya kesho kuhusu maisha yao na maisha ya wanaowazunguka. Nikuombee kwa Mungu katika dua na sala zako unapomwomba Bwana, Bwana asikie kuomba kwako. Bwana akufunulia yaliyofichwa kuhusu wewe. Najua unajua kuhusu jana, najua unajua kuhusu leo. Nina uhakika hujui kuhusu kesho yako. Utabahatisha bahatisha tu hivi. Ni Mungu wa mbinguni peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukuhakikishia kesho yako. Daktari hawezi, waganga ambao umewategemea kwa muda mrefu hawezi. Kesho ya biashara yako haiko mikononi mwa ilizi na waganga. Kesho ya ofisi yako haiko mikononi mwa hao unaowategemea. Rushwa haiwezi kuhakikishia kesho. Yuko Mungu mbinguni ambaye ninamwabudu, ambaye ninakusihi umsikilize mwenye uwezo wa kukuhakikishia kesho yako. Danieli akamfuata Arioko, akamwambia Arioko, kwani mnataka kuua watu? Nipeleke mimi kwa mfalme, nitamweleza yote aliyoyaona, yanayomtia hofu, yanayotaka kupelekea, anataka kupukutisha jopo la washauri wake. Niingize ikulu, nitamweleza nini kilitokea. Danieli 2 mstari wa 27. Danieli akajibu mbele za mfalme akasema, ile siri aliyokuuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Yuko Mungu wa mbinguni ajuaye siri. Naye Mungu huyu leo mfalme Nebukadneza amepata neema ya kujulishwa siri ya mambo hayo. Mfalme akasema, hapo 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 hapo, hebu nielezee mambo hayo. Kuifanya stori fupi, Danieli akaifunua ile sanamu ambayo aliiota mfalme Nebukadneza. Lakini hakuishia hapo, akaelezea kwamba ulichokiota kinaonyesha wewe mfalme Nebukadneza hautatawala milele yote. Ufalme wako ni ufalme wa dhahabu, kichwa cha dhahabu ambacho kilitawala kwa muda wa miaka kutoka mwaka 606 mpaka mwaka 539, ukafutika, ukatoweka. Ukaja ufalme wa Wairani, Medi na Dajeme, Medo-Persia Empire, nayo ikatawala eneo kubwa lenye ushawishi wa dunia kwa wakati huo, kuanzia mwaka 539 mpaka mwaka 331, nao ukaangushwa. Ukaingia ufalme wa shaba, wa kiuno cha shaba, ufalme wa Wagiriki, ambao nao ukatawala kuanzia mwaka 331 mpaka mwaka 168. Danieli anatiririka hapa. Nao ukatawala kuanzia, ukaja ufalme ukaanguka, ukaja ufalme wa Waitaliano, ufalme wa Warumi, nao ukatawala kuanzia mwaka 168 hapa ni kabla ya Yesu mpaka mwaka 476 baada ya Yesu. Kisha ufalme huo nao ukapita. Kakaja ka ufalme kaitwa, tunakaita katika somo lingine tukasoma pembe ndogo, ufalme ambao ulikuwa ni huu Urumi ulioanguka kwa mwaka 476 baada ya Yesu, ukiwa umechangamana na dini ya Ukristo, ukasimika mamlaka yake hapo Italia, ukitawala dunia nzima katika mifumo ya siri ya level za juu sana ambayo hauwezi kuifahamu kwa akili ya kawaida. Wakitawala mitandao ya kijamii, wakitawala media, wakitawala viongozi mbalimbali wa nchi, wakienda na kusujudia tawala hii, wakitisha na kuangusha na kuinua wafalme. Lakini anasema baadaye anakuja anasema kitabu cha 44, 2:44 na kuendelea, akizungumzia hatima hiki ambacho huyu mtu wa Mungu amekiona Nebukadneza. Danieli anasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangushwa milele. Ameona falme zinakuja na kuanguka, zinakuja na kuanguka. Wa kwake utaanguka, utakaofuata utaanguka, utakaofuata utaanguka, hadi ule ambao utakuwa tunao sasa wa mchanganyiko wa Urumi wa kidini na Urumi wa kiserikali, nao utaanguka. Anasema lakini katika siku hizo Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake.
Bali utavunja-vunja falme zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja-vunja ile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Nina habari njema kwako rafiki na mpendwa mtoto wa Mungu. Lengo la kila historia, lengo la kila historia ni Yesu kusimikwa mwisho wa hiyo historia. Usiruhusu historia ya maisha yako, usiruhusu historia ya watoto wako, usiruhusu historia ya hatima yako ikamaliza bila Yesu, ikamaliza bila Yesu. Historia fupi aliyoonyeshwa Mfalme Nebukadneza juu ya utawala, juu ya tawala, juu ya viongozi, majitu makubwa ya kutisha katika dunia hii, ilimalizwa na Yesu kuwa mtawala na wa watawala, na kufunika tawala zote na kuvunjavunja vipande vipande tawala zote na kusimika ufalme wa Mungu chini ya Yesu jemedali Mikaeli, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ngoja nikwambie, unapojiuliza kuhusu hatima ya maisha yako na kesho yako na jio, na asubuhi ya usiku unaopitia, nina habari njema kwako. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukianza naye ndani, ukimchanganya katika kesho yako, ukimjaza katika hatima ya maisha yako, hakuna swali gumu unalojiuliza kuhusu kesho yako ambalo Yesu hana majibu yake. Hakuna vitu usivyovifahamu ambavyo Yesu havifahamu. Mfalme Nebukadneza hakujua majibu kuhusu alichokiona. Yawezekana umeweka maono yako, lakini kila ukiyafikiria unaona ni mazito, hujui yatatekelezeka vipi. Nataka nikutie moyo, yuko Mungu wa mbinguni mwenye uwezo wa kuona kesho yako. Yuko Yesu wa mbinguni mwenye uwezo wa kuibeba kesho yako. Yuko Yesu aliyeshinda ili kuvunja na ile mihuri iliyozuia hatima njema ya maisha yako. Mfumo wa dunia kwa sasa tuliopo, tupo katika kipindi ambapo jiwe lililochongwa kwa mikono isiyo ya kibinadamu linakuja kuiclash. Kimsingi kama ni system ipo katika clash mode, katika mode ya kuvunjika vunjika. Hatutarajii tukio lolote kubwa la kutisha hapa duniani zaidi ya tukio la kuja kwa Yesu. Vijifalme vyote vilitisha, lakini mfalme Nebukadneza alihakikishiwa ufalme unaotisha ni ufalme wa Mungu wa mbinguni peke yake. Hakuna awezaye kuuangusha. Ngoja nikwambie, wakati tukiwa katika kipindi cha ufalme huu wa chuma iliyochanganyikana na udongo, ufalme unaonyesha hakuna jitihada za kibinadamu zitakazofanyika kuunganisha mtesi wa dunia hii akawa na nguvu ya kumtesa mtu aliye chini ya ufalme wa Mungu. Inaweza ukawa una majibu kuhusu kesho yako. Unaweza ukawa hujui utamaliza vipi safari yako ya maisha. Nataka nikwambie, hatima ya maisha yako ukikabidhi chini ya Yesu, mfalme wa wafalme, hakuna wa kukutisha. Inawezekana umeambiwa mwaka huu hautaisha, utaondoka katika dunia hii. Inawezekana umeambiwa mwisho wa ofisi yako unayofanyia kazi ni wiki ijayo, baada ya hapo utajua mwenyewe. Inawezekana umeangalia watoto wako, unaona mwenendo wao umeshapinda, hakuna asubuhi tena. Ukikagua huduma zako unaona hakuna asubuhi tena. Nataka nikuhakikishie mpendwa, historia yako inakaa hatarini sana kama utamtenga Yesu kwenye maisha yako. Ukiwa na Yesu una uhakika wa kesho yako. Ukiwa na Yesu una uhakika wa kesho yako. Yako mambo yatakupata, yako mambo utapitia, lakini mambo hayo ni mambo ya mpito, ni mambo yapitayo. Ukiwa na Yesu kuna maisha baada ya hicho unachopitia.
Na Yesu hauna wasiwasi na kesho yako, maana mamlaka na nguvu na ujuzi na utukufu una yeye milele zote. Lakini ziko ahadi zenye nguvu ambazo Mungu anatuahidi kupitia stori hii fupi ya blueprint ya maisha ya mwanadamu. Anasema katika Danieli 2:22, anasema yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake, na nuru hukaa kwake. Yawezekana ukiangalia kesho yako unaona giza, hakuna nuru. Yawezekana ukiangalia kesho ya dunia yako unaona giza. Ukiangalia jinsi adui anavyoendelea kutesa dunia, kila sehemu vita na tetesi za vita. Ukiangalia jinsi maadili yanavyoporomoka, ukiangalia mateso ya viongozi wakubwa wa nchi kwa wananchi wao, unachanganyikiwa, unaona giza. Nina habari njema kwako, nuru hukaa kwa Yesu. Nuru ya Yesu ikae ndani yako. Katikati ya sintofahamu za dunia hii, Yesu anasema usifadhaike mioyoni mwenu. Unamwamini Mungu, niaminini na mimi. Lakini Yesu anasema usiogope enyi kundi dogo, msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu wa mbinguni ameona vyema kuwapa ninyi ufalme, kuwapa ninyi ufalme. Nataka nikutie moyo, maisha yako yatakuwa salama, kesho yako itakuwa salama ukiamua kukabidhi kesho yako chini ya ufalme wa Mungu. Maisha yako yatakuwa salama ikiwa utaamua kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza, ili mengine yote upate kuzidishiwa. Danieli 2:44, Mungu anatuhakikishia ahadi tunayoita ni ahadi ya usalama. Ahadi ya usalama. Nataka nikuambie kitu kimoja, ya kwamba hii ni ahadi ya usalama wa kudumu. Unajiuliza maswali mengi sana, maswali ni mengi unajiuliza, lakini huna uhakika na usalama wa kesho yako, huna uhakika na usalama wa ofisi yako, huna uhakika na usalama wa nafasi uliowekwa. Inawezekana watu wakakufanyia figisu, wakakuvuruga, wakakutoa hapo. Una uhakika na usalama wa kesho yako. Lakini habari njema ni kwamba usalama pekee ni kujikabidhi na kuyakabidhi maisha yako chini ya ufalme usioshindwa. Na zamani ya siku hizo, Mungu wa mbinguni ataestablish ufalme wake. Kabla Yesu ajaja siku hizi fupi zijazo kuweza kuusimika ule ufalme wa kudumu, anaanza kusimika ufalme wake ndani ya mioyo ya watu, ndani ya mioyo ya watu. Je, na wewe unaandaa maisha yako vipi kuruhusu Yesu atawale maisha yako? Kutoka dhahabu hadi chuma, kutoka dhahabu hadi chuma inaonyesha ufalme wa kibinadamu, thamani yake inaenda inashuka. Tegemeo kwa mwanadamu, thamani yake inaenda kushuka. Kutoka a precious metal, dhahabu ni madini yenye thamani kubwa sana. Kutoka chuma mpaka udongo. Kumtumaini mwanadamu ni udongo, thamani yake imeshuka sana katika kipindi tunachoishi. Tegemeo lako liwe ni Yesu Kristo peke yake. Tegemeo la kesho yako liwe ni Mungu wa mbinguni peke yake. Tegemeo la mipango yako iwe ni Yesu Kristo na ufalme wake milele. Mwisho, hatua tatu ambazo unapaswa kuzifanya na kuzifuata kama sehemu ya kuikabidhi kesho ya hatima yako chini ya ufalme huu wa Mungu. Hatua ya kwanza inaitwa shift of focus, kubadili mtazamo. Kubadili mtazamo. Acha kuwekeza hisia zako zote na usalama wako wote kwenye mifumo iliyovunjika, weak system. Akili zako zote usiziweke kwenye mifumo ya dunia hii iliyovunjika. Mungu anakuambia jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambako hakuna nondo wala kutu wenye uwezo wa kuziharibu. Usitegemee siasa za dunia hii.
Usitegemee uchumi wa dunia hii, usitegemee sifa na wanadamu. Uwezo wao umeshuka sana. Uwezo wa siasa kumsaidia mwanadamu umeshuka sana. Uwezo wa uchumi wa dunia hii kumsustain mwanadamu umeshuka, na tunaendelea kuona anguko kubwa zaidi katika kipindi hiki. Maisha yako tegemea ufalme usioyumba wa Yesu. Kwa hatua ya kwanza, badili mtazamo wako kutegemea mifumo ya dunia hii na utegemee mfumo wa Mungu wa mbinguni. Ndiye atakujulisha siri hata nini kilicho nyuma ya hiki ambacho kiko mbele yako. Ndiye atakuelekeza namna ya kufanya. Fanya hiki, fanya hiki, mpigie huyu, acha huyu, angalia hiki, acha, usifanye hiki, fanya hiki. Yaani Mungu ndio mwenye uwezo wa kuona kilicho nyuma ya hicho kilicho mbele yako, na ukijikabidhi kwake atakuelekeza. Jambo la pili, muunganisho wa kila siku. Kwa sababu tumegundua daktari alishindwa, mchawi alishindwa, mganga alishindwa, na wanajimu walishindwa, wasomi walishindwa. Mungu ndiye aliyefunua siri ya kile ambacho kilikuwa ndani ya mfalme Nebukadneza katika njozi ya usiku. Sasa wewe kila siku asubuhi, anza asubuhi kwa kujiungamanisha na Mungu mfunua siri. Unapoanza siku asubuhi, kuanzia muda unapoanza mpaka jioni, hujui chochote kitakachotokea hapo katikati. Kwa ujanja na siri ya maisha yako imefungwa katika kujiungamanisha na huyu Mungu mfungua siri unapoanza siku, ili akufunulie yale ambayo unakwenda kupambana nayo katika siku hiyo, ili akufunulie yale ambayo unakwenda kukutana nayo katika future yako iliyobaki hapa duniani. Wakati unapoanza siku yako, ili nipate kuishi kwa hekima, nipate kuenenda kitaalamu. Wiki hii Bwana, nini kiko ndani ya wiki hii, ili nitembee katika hekima zako. Hii itakusaidia jinsi ya kuepuka mitego ambayo wengine hawaioni. Kuisynchronize siku yako na Mungu. Kuna mambo mengi sana utayaepuka, maana atakufunulia. Mungu aliyemfunulia siri Danieli akufunulie siri za kesho yako. Bwana aliyemfunulia mfalme siri afunue siri ya kesho yako, yaliyofichwa kuhusu wewe, yaliyofichwa kuhusu familia yako, yaliyofichwa kuhusu kesho yako, na akupe mwongozo wa kupita katikati ya dunia isiyoweza kukupa matumaini ikiwa utatembea bila Mungu. Jambo la mwisho, fear deletion. Futa hofu. Futa hofu. Mafalme haya yametengeneza hofu kwa mwanadamu kupitia mawakala na vyanzo vya ufalme huu uliochanganyikana udongo na chuma. Huu umetengeneza hofu kwa mwanadamu. Kila unachokifanya una hofu. Una hofu ya kuoa, una hofu ya kuolewa, una hofu ya kuwafanya kazi, una hofu ya kifo, una hofu ya kila kitu, una hofu ya kuunguliwa nyumba, una hofu ya ajali. Maisha yako yamezungukwa na hofu kila eneo, kiasi kwamba umeshindwa hata kuweka mipango. Siri iliyofunuliwa kwa mfalme Nebukadneza ikufanye tangu sasa, unapoona tukio linatokea, mabaya, mavita, madude yenye kutia hofu watu, usiungane na watu wasio na Mungu wanaposema tumeisha, dunia inakwenda wapi, tunakoelekea wapi, wachungaji wa uongo, viongozi wa siasa hawaaminiki. Badala yake sema ninafurahi kuona mambo ambayo Mungu ameahidi yanatokea wazi wazi mbele ya uso wangu. Ikiwa unasema Bwana, ninaomba unijulishe siri ya maisha yangu, unasema Mungu, ninaomba unifunulie yaliyofichwa juu ya kesho yangu. Baba, kama Nebukadneza, ninaomba uokoe moyo wangu na kudhani nitatawala milele, ili nikuone katika mtazamo mpya. Unaweza ukaandika hapo kwenye comment, Bwana nijulishe siri.
Alafu tunakwenda kuomba sasa. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu mwenye upendo sana. Wewe ulimpenda Nebukadneza hata ukamjulisha hatima maisha yake. Wewe ulimpenda Danieli hata ukamfunulia siri zilizookoa maisha ya wasomi, wachawi, wanajimu, waganga na kila aina ya watu wenye uelewa, wenye hekima wa Babeli. Katika siku ya leo ninakushukuru maana umeitenga kwa ajili ya kufunua siri za maisha ya mtoto wako. Bwana, yawezekana amefumbwa fahamu zake na adui Ibilisi, hata ajui siri ya maisha anayoishi sasa, mwisho wake ni kuangamia. Yawezekana anatembea katika njia zinazoonekana njema katika macho yake yaliyopofushwa, lakini mwisho wa njia hizo ni mauti na uangamivu. Bwana, mjulishe siri ya maisha bora, mjulishe siri ya familia yake. Yawezekana anaishi, lakini yule adui kuna vitu ndani yake amevizuia, hajui. Mfungulie vilivyofungwa katika maisha yake Bwana. Lakini Bwana, unaposimika ufalme wako ndani ya mioyo ya wanadamu, Bwana, muepushe na hofu zote za dunia hii, ukiingia ndani yake na kuweka ufalme wako. Na hivi karibuni unapokuja kama jiwe ambalo linakwenda kuvunja mifumo na system zote za dunia hii zilizoanguka, nakusihi mfalme wa milele ukajisimike ndani ya moyo wake, naye ukamwokoe anavyokuja mara ya pili, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.